Bwana ni Simba Sports Club, Simba wekundu wa Kariakoo leo wamethibitisha taarifa ambayo imetolewa muda mfupi uliopita kuachana na winga wake The Wonder Kid, mmoja kati ya mchezaji ambaye alisajiliwa na wekundu wa Msimbazi miaka miwili iliyopita kwa shauku kubwa, na wanasimba wengi wakategemea kuona makubwa ya The Wonder Kid Peter Banda. Leo imetoka taarifa ya Simba Sports Club kufika tamati ya kuachana na mchezaji huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Tunayo taarifa nzuri na taarifa ambayo tumezungumzia kwa undani zaidi kuachana kwa Peter Banda na wekundu wa Msimbazi Sports Club, Simba Sports, wekundu wa Msimbazi Simba na Peter Banda. Mimi nikwambie tu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ufahamu mengi zaidi ya Peter Banda kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Peter Banda na wekundu wa Msimbazi, biashara imekwisha, hakuna tena, imeisha hiyo.
Naam, imeisha. Imeisha hiyo.
Vipi Peter Banda ndani ya wekundu wa Msimbazi, unadhani ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Peter Banda?
Ya, mimi wakati tunaufunga msimu uliopita niliandika kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Simba msimu huu hawatoachana na Peter Banda basi bado nitaona wako serious. Peter Banda alikuja Simba mara ya kwanza akitokea Nyasa Big Bullets, lakini alikuwa kwa mkopo kwenye klabu moja ya nchini Moldova, Sheriff. Alichukuliwa akitoka kule akiwa na imani kubwa. Watanzania wengi walimuona kwenye mechi ya Stars dhidi ya Malawi. Mechi ambayo Peter Banda alikuwa mwiba mchungu sana. Watu wengi wakatamani kumuona Peter Banda akicheza kwenye ardhi ya Tanzania. Ndipo Simba wakaanza harakati za kumsajili Peter Banda. Kwa hiyo mategemeo ambayo watu wengi walikuwa nayo, kitu ambacho atakuja kukideliver, watu wengi hawajakiona mpaka sasa hivi. Nakumbuka Peter Banda alikuja pamoja na kina Sako, walikuja kina Duncan Nyoni, walikuja kina Saidi Kanoti, walikuja watu wengi sana. Lakini mchezaji ambaye alikuwa ni the most star, usajili ambao uliimbwa sana ulikuwa ni usajili wa Peter Banda kutoka pale Malawi. Kwa hiyo nadhani umeniuliza ni wakati sahihi wa Simba wa kuachana na Peter Banda. Yes, ni wakati sahihi kwa sababu kile ambacho alikuwa anatarajia alete kwenye kikosi cha Simba hajakileta hata nusu. Peter Banda alisajiliwa kama mbadala wa Luis Miquissone. Baada ya kuondoka Luis Miquissone kwenda kwenye kikosi cha Al Ahly, watu wengi walikuwa wanahitaji kumuona winga ambaye ataenda ku offer kile kitu ambacho alikuwa anatoa Peter Banda, kufunga, kutoa assist, lakini pia kuichezesha timu. Hata kama usipofunga basi mchango wako kwenye timu uonekane. Mchezaji bora sio lazima afunge, mchezaji bora sio lazima atoe assist, lakini unafanya nini unapokuwa kwenye dakika 90? Namna gani ambavyo unatengeneza link ya timu, namna gani ambavyo unashirikiana na wachezaji wako kutengeneza hatari mbalimbali. Peter Banda hajaweza kufanya hivyo. Amecheza misimu miwili kwenye ardhi ya Tanzania. Hakuna msimu ambao amemaliza na double digits ya assist au magoli. Kwa hiyo actually mchezaji kama huyu, hata kama ningekuwa ni mimi ni bosi wa timu, lazima nitaachana naye tu. Ni mtu ambaye anacheza eneo la winga ambalo unahukumiwa sana kwa takwimu. Watu watahesabu assist zako, watu watahesabu magoli yako. Msimu umeisha, una magoli mangapi? Msimu umeisha, una assist ngapi? Kama namba zako hazizungumzi, basi hauna haja ya kuendelea kuwepo kwenye kikosi. Otherwise wataamini kwenye project. Ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanaamini kwa Peter Banda, kwamba tunaishi na Peter Banda, hata kama hatulipi leo atatulipa kesho, hata kama hatatulipa kesho kutwa, atatulipa mwezi ujao project. Lakini
Sosi, kabla hujaendelea, kwanza kumbuka kwamba Peter Banda alivyokuja Simba alikuwa na msimu mmoja ndio kidogo alipata nafasi ya kucheza. Msimu uliofuatia majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu sana. Hudhani labda Simba walitakiwa wampe nafasi The Wonder Kid zaidi kwenye msimu huu, kutokana na msimu uliopita alikuwa hayupo kwenye katika afya nzuri ya yeye kuweza kuonyesha kile kitu ambacho kipo kimemleta katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na majeraha.
mimi siamini kama Peter Banda hata kama angepewa nafasi angekuwa mchezaji hatari. Hilo nakataa. Peter Banda tumeshawahi kumuona akicheza akiwa mzima wa afya kabisa. Kwani hakuna wachezaji wengine Tanzania wanaumia? Wapo wanaoumia, wanaenda injury, wana recover, wakirudi wanaendelea pale walipoishia. Henock Inonga si injury, na sio mara ya kwanza anapata injury, lakini akirudi bado unamuona anakuwa mtu bora sana. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye injury. Peter Banda alisajiliwa Tanzania, tulimuona hata akiwa na wakati akiwa ni mzima wa afya kabisa. Mtu ambaye alikuwa anaonekana kucheza kwenye eneo lake alishindwa kwa bato Pape Ousmane Sakho pamoja na Kibu Dennis. Hao ni watu ambao walikuwa wanacheza sana kwenye nafasi zake. Baadaye ilikuja Moses Phiri, ikaonekana ni ngumu sana kwa Peter Banda. Kwa hiyo binafsi naamini bado Peter Banda alikuwa sio mchezaji wa kuivusha Simba kwa kipindi hiki. Yawezekana yes, ni mchezaji mzuri kwa kumtazama kwa macho, ana speed, ni ana calm akiwa na mpira, ana discipline akiwa uwanjani. Hizi ni sifa za mchezaji mzuri. Hizi ni sifa za mtu ambaye hata kama leo akuofi kitu, naweza kuamini kesho na kesho kutwa kuna kitu ambacho anaweza akanipa. That means unabidi uamini sasa kwenye project, sio leo, ni kesho. Lakini swali la msingi, mpira wa Tanzania hasa zaidi kwa kwenye klabu kama ilivyo Simba inahitaji muda. Simba wanahitaji muda. Yaani Simba wanahitaji uje leo ufunge mabao kama anavyofanya Pacome Zouzoua aliyefika kwenye kikosi cha Young Africans, anavyofanya Max Nzengeli. Yaani njoo leo tupe matokeo. Na unakumbuka Stephane Aziz alivyokuja msimu uliopita kwenye kikosi cha Young Africans, alikuwa anapigwa kelele sana. Why? Kwa sababu alikuwa aderive kile kitu ambacho watu wengi wanaamini. Msimu huu ameanza vizuri. Kuna mtu ambaye anamzungumzia Stephane Aziz. Kwa hiyo nature ya soka la Tanzania halihitaji muda, halihitaji kukuvumilia. Njoo fanya kazi, tunakuleta leo, tunahitaji magoli, tunahitaji utoe assist.
Yaani ndio ile pale kwamba unaletwa leo ufanye kazi ya kueleweka leo leo.
Fanya kazi. Ya, kwa hiyo mimi naamini huu ulikuwa ni wakati sahihi.
Lakini Mayele alivyokuja pia watu walimpa muda kidogo, akaja akakiwasha, alipewa muda.
No. Mayele alianza kuprove mechi 1, anaanza kwenye squad. Nakumbuka Mayele amesajiliwa, mechi yake ya kwanza ilikuwa ni ya Zanaco, alitokea bench. Ilikuwa ni mechi ya kilele cha siku ya wananchi. Yanga anakufa goli 2-1. Heritier Makambo akifunga goli la kwanza. Fiston Mayele alitokea bench. Mechi yake ya kwanza ya kimashindano ilikuwa mechi ya Simba. Mechi ya kwanza alifunga na aliwafunga Simba. Kuanzia hapo Fiston Mayele hakuwahi kusita tena. Alikuwa ni mtu ambaye aliendeleza ubora wake pale pale. Kwa hiyo wapo wachezaji yes ambao wanahitaji muda, lakini sio muda mrefu kiasi hicho. Unaweza ukapewa muda. Yaani Tanzania ukipewa muda utapewa mechi mbili, mechi tatu, kama huto prove itakuwa ni shida kwako. Ni mara chache sana kuona mtu akapewa msimu mmoja, misimu miwili Tanzania. Na mbaya zaidi ni international player ujue. Peter Banda ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo we have limits. Tuna idadi ya wachezaji wa kimataifa. Mimi siamini kama ndani ya wachezaji 12 unahitaji tena kuwa na mchezaji ambaye inabidi achukue muda wako. Inabidi upate hitaji, upate mtu ambaye anaenda kukidhi hitaji lako. Kwa hiyo kwa Peter Banda I believe ana nafasi ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, akakomaa, akapata maturity. Yawezekana Tanzania ikamhitaji tena. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye ana average ya kawaida. Kikubwa zaidi anahitaji jitihada zaidi. Determination ndo kubwa zaidi. Mara nyingi amekuwa akikosa determination, kufanya decisions, maamuzi ya mwisho. Nimefanya dribbling, nimekimbia na mpira sawa, final product inafanya nini? Am I shooting? Nipige shoot au nitoe pasi ya goli? Amekuwa na kitete hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwa usajili ambao waliofanya Simba msimu huu, nafasi ambazo anacheza, yuko Luis Miquissone, yuko Andre Onana, lakini yuko Moses Phiri, yupo Kramo. Kuna wakati pia Chama anakuwa inverted, anacheza kama winga. Luis Miquissone hakuna mwana Simba ambaye anashaka, hata kama sasa hivi haoneshi vizuri, lakini wako tayari kumpa muda. Chama hakuna mtu anashaka naye. Onana ameshaanza kuingia kwenye mioyo ya wana Simba. Moses Phiri tunamfahamu vizuri. Bado kuna Kramo ambaye hajapata game time. Ukijaribu kuwataja hao watu, ukimtaja na Peter Banda, bado huoni nafasi ya Peter Banda. Kwa hiyo ilikuwa ni kweli Simba kuachana na Peter Banda. Sio Simba tu, hata yeye mwenyewe ilikuwa ni kweli pia kuachana na Simba, kwa sababu wachezaji ambao wapo hawa niliowataja ni wachezaji wa kimataifa, lakini bado una mtu kama alivyo Kibu Dennis ambaye anaonekana kuaminiwa sana na mwalimu Robertinho kwenye
Kwa hiyo nafasi ya Peter Banda ilikuwa huioni pale au haionekani.
si haionekani, haipo nafasi ya Peter Banda this time kwenye kikosi cha Simba haipo. Bado kuna watu kama nilivyokuambia kina Kibu Dennis bado ni watu ambao wanaaminiwa kwenye zile eneo. Kwa hiyo hii sio kwa Simba tu, hata yeye mwenyewe Peter Banda naamini kwa umri wake, age yake sio age sana ya kukaa bench. Miaka 22, 23, 24 ni miaka ambayo inabidi wewe unapata game time kubwa sana, wakati wa kukaa bench unakuwa umeisha. Kwa hiyo kwa manufaa ya career yake, hata yeye mwenyewe pia naamini alikuwa anatamani pia kuondoka kwenye kikosi cha Simba aende kwenye timu ambayo anaweza kupata game time nzuri akacheza, na bahati nzuri yule amecheza sana Ulaya, amecheza Nyasa Big Bullets sawa, lakini Amekaa kwa muda kidogo, amecheza kwenye kikosi cha Sheriff. Na bahati nzuri alikuwa anapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Sheriff ya pale Moldova. Peter Banda akacheza UEFA Champions League. Kwa hiyo yawezekana pia akapata nafasi ya kwenda kucheza nje ya bara la Afrika. Imani hiyo ninayo na ishara hizo nimeziona. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia imekuwa ni manufaa kwake. Yawezekana akaondoka akaenda kupata timu ambayo atacheza kesho na kesho kutwa, akawa kwenye kiwango bora, akapata tena, akahitajika tena kwenye ardhi ya Tanzania. Hata kama sio Simba, bado tuna vilabu ambavyo vinakuja vinafanya vizuri. Singida Big Stars, Azam wenyewe bado wanafanya vizuri, lakini kuna vilabu ambavyo tumeviona ambavyo vinasajili international players wengi tu. Kitayosi ni miongoni mwa vilabu wana wachezaji wengi sana wa kigeni. Kwa hiyo yawezekana aweza akaenda akacheza sehemu, akatengeneza kiwango chake, akapandisha kiwango chake, akarudi tena kwenye ardhi ya Tanzania.
Anaweza akaenda sehemu akaenda kutengeneza kiwango chake akarudi tena katika ardhi ya Tanzania. Bwana, hizo ndio habari kubwa ambazo zimemake headline sana, na nilikuwa nikizungumza na ndugu yangu, lakini pia ni mmoja kati ya wachambuzi vijana, wachambuzi ambao wanakuja kwa kasi sana, wanakuja na wanachipukia kama Max Nzengeli.
Kama Max Nzengeli. Au Pacome Zouzoua.
Kwa tutegemee pia baadaye kuja kuona wachambuzi, na kama kawaida yangu kama Mr. Battle Ngovi TZ, nawapa nafasi vijana ambao wanajua kulizungumzia soka, na huyu nimeanza naye anaitwa Sauce, nimempa nafasi leo.
Kwa umenipa nafasi kaka.
Kwa hiyo nadhani wafuatiliaji wa Battle TV mnakuwa mna komenti nyingi hapo za kuzungumza kwa kijana wangu hapa, lakini pia ndugu yangu, lakini pia namuona mbali kwa kitu ambacho yuko nacho. Unaweza ukaacha komenti yako kuhusiana na stori zote zilizozungumza kuhusu Peter Banda, tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kama Ngovi TZ, unaweza kunicheki hivyo kwenye Instagram aka Mr. Battle. Asante.